Za asubuhi, mpenzi mtazamaji wa televisheni ya shirika la utangazaji Zanzibar, karibuni katika saa mwingine tena wa kipindi chako cha asubuhi na ZBC, kipindi ambacho kinakujia kila siku wakati wa asubuhi. Naitwa Maudi Kipengo nikikwambia karibu uwe nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi chako hiki ukipendacho. Kwanza kabisa niwatakie heri wagonjwa na Mwenyezi Mungu awape nafuu, wapone haraka ili tuweze kushirikiana nao katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa. Na wale waliokuwa na mitihani, Mwenyezi Mungu pia awape subra wakati kama huu. Najua ni wakati mwafaka kabisa wa kuamka na kwenda kufanya kazi, shughuli za kimaendeleo. Wakulima najua wanaelekea mashambani, na wale ambao wanafanya shughuli za kujiajiri bila shaka ni wakati huu wa kuweza kujitayarisha. Wengine najua wale ambao weekend wanapumzika pumzika wapo katika kusafisha safisha, naomba radhi kidogo, majumba yao ili kuhakikisha kwamba wanapambana kikamilifu na adui chafu. Basi tuanze na kipindi chako cha asubuhi na ZBC. Leo tunaye mgeni wangu anaitwa Azmina Ased Jabir ambaye ni katibu msaidizi wa MEIDO, Jumuiya ya Maendeleo ya Muungano hapo katika jimbo la Kwahani. Ipo katika ofisi yao ipo katika eneo la Mwembe Njugu pale yani hivi kidogo kama unaelekea Mikunguni. Hii jumuiya ya maendeleo ya watu wa Mikunguni. Basi karibu sana. Habari za asubuhi?
Salama, sijui za kwako.
Ni njema kabisa. Hatuzungumzii maendeleo moja kwa moja, lakini tunazungumzia maendeleo ya vijana. Na wewe kijana wa sasa, mimi kijana wa zamani kidogo.
Naam.
Hebu tuelekee, tuende kuhusiana na vijana na maendeleo. Tukianzia huko MEIDO, kuna program au mipango ya kazi ya maandalizi ya vijana.
Ndiyo.
Lakini unazungumziaje hasa ukisikia neno vijana na maendeleo? Vijana ndio tegemeo kubwa la taifa.
Sawa. Vijana na maendeleo ni ile hali ya kijana kuamua kihaki lillahi kabisa kufanya kitu ambacho kitaleta maendeleo kijamii, kiuchumi na hata kitaifa kiujumla. Hivyo ni vijana na maendeleo. Kuna vitu vingi ambavyo vijana akivifanya huwa vinaweza vikamsababisha yeye akapata maendeleo pamoja na nchi yake na taifa lake kwa ujumla.
Kwa mfano mambo yepi hayo ambayo mnatizame vijana?
Ndio. Kwanza kabisa kuna kufanya hivi vitu ambavyo vinaweza vikamsababishia yeye asiwe tu anakaa sehemu moja akawa anafanya kitu fulani, kile kitu ambacho kikawa hakina umuhimu katika taifa lake. Kwa mfano, vijana wengi tunaona wanaharibikiwa na mazingira, kutokana na mazingira. Kwa nini? Kwa sababu vijana wanaamua tu kujikusanya katika sehemu moja na kuamua kihiari yao kabisa watumie madawa ya kulevya au wafanye masuala mengine ambayo sio mazuri katika jamii yake. Kama kijana ataamua kufanya kitu kingine mbadala bila ya kutumia masuala ya madawa ya kulevya pamoja na udhalili na udhalilishaji, anaweza akaleta maendeleo mengi ambayo pia anaweza akaisaidia taifa lake katika kuboresha maendeleo hayo.
Udhalilishaji. Sasa hivi kuna chaguzi hizi katika shehia za kutafuta viongozi vijana watakaoingia katika baraza la vijana. Labda hili unalizungumziaje? Wilaya Kati tayari chaguzi zake zimeanza kukaribia kukamilika. Kuna mjini Pemba, labda vijana unahamasishaje katika kuhakikisha kwamba wanashiriki kikamilifu? Mjini ilikuwa fomu baadhi ya shehia hazijarejeshwa, unazungumziaje?
Kwanza kabisa mimi ninachopenda kuambia vijana wenzangu ni kwamba hizi fursa zinapotokezea basi wajaribu kuzifuatilia. Kwa mfano, kwa sasa kumeanzishwa baraza la vijana. Baraza la vijana ni ile sehemu ambayo inatujenga sisi vijana kuweza kupata ile confidence ya kuweza kufanya kitu. Kwa mfano, baraza la vijana kwa sasa hivi ndio lipo, lakini baadaye atatoka mshiriki ambaye ataingia kwenye baraza la wawakilishi. Ile ni sauti ya vijana. Kwa hiyo kijana anaposhiriki pale, huwezi kujua changamoto za pale wala pia faida ya pale.
Za vijana.
Lakini moja faida ya vijana kwamba ile ndio sehemu ambayo wanatakiwa wao wazungumze mambo yao yote yanayowakabili, na pale pia linachukuliwa na kufanywa kazi na serikali.
Kwa hiyo ni muhimu sana vijana waamue, wajitolee kwenda kwa masheha, kwa sababu imeanza ngazi ya shehia, waende kwa masheha wao wakachukue fomu na kujiunga kwenye mabaraza hayo ya vijana.
Unahisi kwamba kupitia baraza la vijana ni njia sahihi ya kuhakikisha kwamba vijana matatizo yao yatakuwa ndiyo suluhisho?
Yeah. Nahisi hivyo, na sio kwa nahisi, naamini hivyo kwamba vijana tutakapoamua hasa kufanya kitu kimoja ambacho ni muhimu kwetu, itatusababishia sisi na hata ile serikali ambayo itakuwepo kuweza kuona vijana kumbe wana sauti na wameamua kufanya kitu fulani na wanasema kitu hichi sicho, kitu hichi ndio kifanyike. Sijui tumefahamiana mpaka hapo. Kwa hiyo sasa, kama tumetoa tamko moja, sote vijana tunajulikana, hawa vijana wanataka kitu fulani, basi itakuwa ni rahisi kufanyiwa kazi kuliko mtu mmoja akatoka yeye kama yeye akaenda akasema.
Kwa nini kuna wawakilishi wa majimbo wasitumike wale katika pengine sauti zenu zikapitia katika majimbo huku kama watu wengine muhitaji kwamba lazima muwe na mwakilishi vijana?
Kuwa na mwakilishi vijana kwenye baadhi ya majimbo wanao wawakilishi vijana, lakini ukimwangalia kiundani kabisa mwakilishi ana mambo mengi sana anayotakiwa kufanya kwenye jimbo lake. Na hata hivyo vijana mnaweza mkajikusanya mkamwambia kitu akakifanyia kazi, lakini ile mrejesho wake atakapokurejesheni utakuwa nyinyi haujakuridhisheni. Ili mrejesho wake ukuridhisheni tufanyeje? Ndio maana kumeanzishwa mabaraza ya vijana ili vijana wawepo pamoja, watoe tamko, wakubaliane tunataka kitu fulani. Baada ya pale, bila hata ya kumpitia mwakilishi wala mbunge, moja kwa moja Moja kwa moja unaweza ukalipeleka likapelekwa barazani na likafanyiwa kazi.
Atakuwa yule ndo mwakilishi wao moja kwa moja. Kuna wanafunzi wengi wamemaliza masomo yao hivi sasa. Labda hao unawashauri nini? Nini cha kufanya?
Mimi
Wasubiri ajira serikalini au kuna vitu gani vya kujifunza vijana ili kupata maendeleo zaidi?
Asante ndugu mwandishi. Kitu ambacho nataka kuwashauri vijana kama vijana, kwa sababu mimi mwenyewe bado kijana, wasikae tu nyumbani wakabweteka, wasikae tu nyumbani wakafikiria mama au baba anafanya kazi serikalini atanichukua atanipeleka na mimi nikafanye kazi kule. Sio kweli. Sasa hivi inachotakiwa ujuzi, na kama ujuzi huna basi huwezi kupata kazi. Mbali ya hivyo, serikalini kama serikali haina zile sehemu ambazo zitaajiri watu, kwa sababu sasa hivi wasomi wapo wengi. Kwa hiyo mtu asitegemee kwamba mimi nasoma au nimemaliza kusoma nategemea serikali niajiri. Hapo atakuwa amekosea. Kiufupi, awe tu atafute njia mbadala ambazo zitakazomwezesha yeye kujiajiri binafsi. Kwa mfano, kuna masuala ya ujasiriamali. Akiamua kufanya ujasiriamali, basi ana uwezo wa kujiajiri, kwa sababu kwenye ujasiriamali kuna mambo mengi ambayo ukilifanya una uwezo wa kupata ajira na una uwezo wa kuingiza kipato chochote katika mfuko wako.
Kuna hizi kazi za ujasiriamali, ina maana wajiajiri wenyewe. Mido, tupite turudi kwenye Mido. Mnachukua hatua gani katika kuwajenga vijana kujiajiri wenyewe?
Kwanza kabisa, hapo nyuma tulikuwa tuna darasa la wajasiriamali, walikuwa wanatengeneza paper beads. Nikisema paper beads ni zile shanga za makaratasi, walikuwa wanatumia makalenda kutengeneza shanga.
Kalenda zile zilikuwa zimemaliza muda.
Kalenda hizi za kawaida zilizomaliza muda wanatengeneza shanga. Ziko pale, sijaja nazo, lakini kidogo limesita, kwa sababu sio tu limesita kwamba watu hawafanyi kazi, hapana. Yupo mmoja ambaye bado anaendeleza kufanya kazi na mpaka anatengeneza majani ya chai na anauza katika ile kitongoji ambacho tupo. Mbali ya hayo, pia tunataka kuanzisha darasa moja la ujasiriamali ambalo litafanyika ndani ya mwezi wa 3. Darasa hilo litakuwa linatoa njia za wao kuweza kujiajiri, sio tu wakae wajitegemee serikali, hapana.
Kuna vyuo vya wajasiriamali ambavyo vipo vya serikali, mfano Mkokotoni na vinginevyo, hata kule kisiwani Pemba vipo. Labda hivi naona mwitikio wa vijana kujiunga na madarasa yale uko mdogo. Unashauri nini?
Cha kushauri kwanza kabisa, mimi ningependa kusema kwamba vijana hatuna ile desturi ya kufuatilia kitu, alafu hususan Kusikiliza zile habari zinazotoka, hatuna hiyo desturi. Sawa. Kwa hiyo sasa, ili tuweze kupata taarifa zote, ni lazima tuwe na ule utamaduni wa kukaa kitako na kusikiliza habari zinazotoka kwenye vyombo vyetu vya habari, tuweze kupata taarifa ambazo zipo. Kwa mfano, kuna vyuo vingi, kuna chuo kile cha Karume, kuna huko Mkokotoni ulikosema, kuna Maruhubi. Vile ni vyuo ambavyo vinamfanya kijana aweze kujiajiri mwenyewe. Lakini kwa nini vijana hawahudhurii kule? Wanahudhuria, lakini wapo wachache. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajapata ule tuseme
Mwamko au msukumo wa
kwa sababu hata unapomtolea mtu, unapompa semina, unapompa nini, lakini ana hiari yake kukubali au kutokukubali. Alafu anaona chuo chenyewe kile, mimi nikienda nitapata nini? Kumbe kule kuna faida nyingi, na moja ya faida hizo ni unapata ujasiriamali, kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe mwenyewe binafsi ukajiajiri,
sio kusubiri serikali.
Na
Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Asubuhi na ZBC.